Mimi naeleza ya kwamba tuombee William Samoei Ruto ikifika 2027 achaguliwe tena mpaka 2032. Mtazoea sauti ya William Ruto mpaka 2032. Asante sana.
Karibu tena wapenzi watazamaji, ni wapashe na kuwapakulia yale yote ambayo yameweza kutendeka. Kuna kitu ambacho Rais Ruto anapaswa kukijua. Ground imekataa. Ground imebadilika. Kipindi cha kampeni za mwaka 2022 alitumia hustler narrative, lakini sasa hivi anapaswa kujua kwamba hustler narrative imeisha. Hustler narrative imetoka market. Mama mboga, vijana wa bodaboda, those narratives zimetoka market. Na nitakueleza sababu ambazo zimeweza kufanya watu wa Busia, yani watu wa Trans Nzoia wamemkataa Rais Ruto. Jinsi ambavyo umesikia hiyo kanda, hiyo ilikuwa ni Trans Nzoia County yake George Natembeya. So ladies and gentlemen, mambo yalitokeaje mpaka wananchi wakamkataa Rais Ruto? Palikuwepo na hafla ya mazishi kaunti ya Trans Nzoia hii leo, na siasa ziliweza kubadilika pale kipindi ambapo mtu wa karibu na Rais Ruto aliweza kupigiwa kelele na wananchi upande wa Trans Nzoia. Kisa hichi kiliweza kutendeka baada ya huyu mwanasiasa mwenye umeweza kumuona hapa MCA mwenye anaitwa Kipekee. Unanielewa wapenzi watazamaji? MCA huyu anaitwa Kipekee. Kuna wale ambao wataniuliza majina mengine anaitwa kivipi, kwa sababu unajaribu kutuambia eti anaitwa Kipekee. Kipekee kivipi? Kwani ni jina moja peke yake ndilo ako nalo? Hapana. Huyu MCA anaitwa hivi, ni MCA wa Kinyoro Ward, Andrew Kibet Kipekee, upande wa Trans Nzoia County. Aliweza kupigiwa kelele alipojaribu kuuza sera za Rais Ruto. So huyu mwanasiasa mwenye yuko karibu na Rais Ruto alijaribu kuwasilisha ujumbe wa Rais Ruto kwenye hayo mazishi kwa niaba ya Rais Ruto. Wananchi walipoweza kusikia Rais Ruto wakasema hey, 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 hey. Wakakataa. Hali ya sintofahamu, hali ya kupigiwa kelele ilizidi kuonekana baada ya huyu mwanasiasa Andrew Kibet Kipekee alipoweza kupuuza sauti za wananchi ambazo zilikuwa zinamuheckle kipindi ambapo alizungumza kuhusu Rais Ruto na kuendelea kuwasilisha ujumbe wa Rais Ruto na kusema kwamba mwaka 2027 wampigie kura. Wananchi wakaendelea kumwambia keti chini, tunaomba uketi chini. Kwenye haya mazishi tunaambiwa kwamba wanasiasa walikuwa wameamua, kwa sababu George Natembeya ameweza kumkataa Rais Ruto, wanasiasa walikuwa wameamua waweze kumpigia Rais Ruto ubatu, waweze kuuza sera za Rais Ruto eneo la Trans Nzoia, lakini wananchi wakakataa. So ladies and gentlemen, it seems that President Ruto is losing the ground. The observers at the scene noted that despite efforts by organizers to calm The audience, the mood had already shifted. Attempts to proceed with the speech were futile as the speaker struggled to gain control and eventually cut short his remarks amid the cheer. Kitu hichi kinaashiria kwamba wananchi wamechoka na kitu ambacho kinaitwa serikali ya Mheshimiwa Ruto. Kwa mara nyingine bwana, siuangalie jinsi ambavyo walikuwa wanampigia kelele, alafu ninarudi nikupashe mengi tena zaidi.
Mimi naeleza ya kwamba tuombee William Samoei Ruto ikifika 2027 achaguliwe tena mpaka 2032. Mtazoea sauti ya William Ruto mpaka 2032. Asante sana.
Wananchi wanazidi kuonyesha kutoridhika kwao na serikali ya Mheshimiwa Ruto, lakini kuna kitu rais anapuuzilia mbali, anapuuzilia mbali kwamba wananchi hawajaweza kuhama kutoka kwa serikali yake. Those allies, those advisors of President Ruto wanampotosha. Kwa sababu gani? Badala waweze kumwambia jinsi ambavyo mambo yalivyo kwa ground, wao wanatulia tu, mheshimiwa anapigiwa kelele. Wao wanatulia tu, mheshimiwa anakuwa embarrassed. Ladies and gentlemen, wanasiasa ama wachambuzi wa siasa wanasema kwamba kipindi ambapo unaona wananchi wanakataa hotuba ya Rais Ruto, kipindi ambapo wananchi wanakataa hotuba ya rais wa taifa, jua kwamba politics dynamics zimeweza kubadilika tukielekea katika ulingo wa siasa za mwaka 2027. Mnanielewa wapenzi watazamaji? Kuna kitu ambacho Rais Ruto hakijui. Ground imebadilika. Kipindi cha kampeni aliweza kuwaadaa wananchi kwamba oh, serikali ni ya mama mboga, oh, vijana ni wa bodaboda, oh, sasa sijui hustler, oh, sasa sijui bottom up. Sasa hivi umeweza kuinuliwa. Unajua bodaboda ni wangapi ambao ninazungumza na wao hapa nje kila siku? They are unsatisfied with the current regime. But ladies and gentlemen, we are discussing about Trans Nzoia. Why do you think the Trans Nzoia people rejected President Ruto's speech? Kama wewe ni mgeni, piga subscription tusonge mbele kwa utaratibu. Reason number one is all about George Natembeya looming impeachment, whether you like it or not. George Natembeya amekuwa akiwaleta pamoja watu wa western part of Kenya. George Natembeya ameanzisha mchakato wa kuhakikisha kwamba Trans Nzoia, Busia, Kakamega, Bungoma, Vihiga, kaunti zote zinakuja pamoja waweze kuzungumza kwa sauti moja. Anasema kwamba Trans Nzoia, eneo la Western limeweza kutumika kwa muda mrefu. Kwa hivyo ni wakati wao wakuje pamoja, wazungumze kwa pamoja, wahakikishe kwamba na wao wanakuwa na sauti. Viongozi wa serikali wameanza kusema kwamba anaeneza siasa za ukabila. The same way walisema kwamba Gachagua alikuwa anaeneza siasa za ukabila is the same way wanataka kusema kwamba George Natembeya anaeneza siasa za ukabila na wanataka kumtoa mamlakani. Niliona Samson Cherargei, a close ally of President Ruto, saying that they will impeach George Natembeya because of being against the president. You know, George Natembeya mimi naona anafanya kazi kwa ground. Lakini kwa sababu kwamba anatofautiana na William Ruto, lakini kwa sababu kwamba amekataa kuimba wimbo wa praise and worship wake President Ruto, kwisha yeye maneno.
The Governor Natembeya should tread carefully. We know Mount Elgon, Mr. Speaker. There has been conflict. We cannot allow Governor Natembeya, and I want to challenge NCIC To look into the inflammatory statements of incitement that the governor is making. I know he wants to score points by attacking the president. And I can assure you before the end of this year, from the way he's operating with arrogance and promoting tribalism in Trans Nzoia, he will be impeached. And we shall come and confirm that he is impeached like the former governor Kawira. And you know he's operating like the same governor Kawira. Governor Kawira ensured he promoted strife and disorder in Meru. And that is what sent her home. I can see Governor Natembeya is using the same strategy of bringing strife and division within Trans Nzoia. Some of us have relatives in Trans Nzoia. Trans Nzoia is a cosmopolitan county. He should only stick to matters of county. He should stop playing national politics, Mr. Speaker, where they need for, Mr. Speaker. And therefore, I want to ask Intergovernmental Technical Committee to assist this deputy governor, Mr. Speaker, to ensure that deputy governor has access. This is a woman leader that should be respected, Mr. Speaker. If you want to lead this country, if you are leading a county and you are undermining a woman, Mr. Speaker, and then you go and give them 2 kilos of maize seeds with a lot of discrimination, issuing fertilizers, Mr. Speaker, I'm told he is even issuing fertilizers based on tribe.
So because of George Natembeya looming impeachment ndio iliweza kufanya wananchi wakaweza kukataa hotuba ya rais, kwa sababu wanahisi kwamba President Ruto yuko nyuma ya haya, rais yuko nyuma ya haya. It is because ameweza kukataa kutumika, it is because amekataa siasa za kutowafanyia wananchi kazi, ameamua kujisimamia. Wanasema kwamba aondolewe mamlakani. Reason number 2, unfulfilled campaign promises. Barabara ngapi ambazo President Ruto aliweza kuambia wananchi wa Western atawaundia? And by the way, aliweza kuambia share ya Western part of Kenya ni 30%. Western imeweza kupewa 30%. Hajaweza kuwapea. Barabara hajaweza kuunda, vijana hajaweza kuajiri, ushuru ameweza kuongeza, manyumba ni yale ambayo yanabomolewa, wananchi wanatekwa nyara na kuuawa. Those are unfulfilled campaign promises. Those are the things that prompted the Trans Nzoia people to reject President Ruto's speech. Number 3, reason number 3, it is because of Ruto's, yani it is because President Ruto has become too common. Mfano, mlimuona wiki mzima akiwa wapi? Mount Kenya. Haya, wiki mzima nyingine alikuwa upande wa Western part of Kenya. Akaahidi, akatenga, akafungua transformer ya stima. Hayo yakaisha wiki mzima. Akaenda Mlima Kenya, akakaa wiki mzima, akafungua transformer, akatembea na transformer kutoka sehemu moja kuelekea sehemu nyingine. Tena tunasikia amepanga ziara ya kuelekea upande wa Narok County wiki mzima. When is President Ruto going to sit down and work? Mnanielewa wapenzi watazamaji? Mnanielewa? George Natembeya, unajua anapaswa kuondolewa mamlakani kwa sababu anaonekana na Rigathi Gachagua. Gachagua naye aliweza kusema kwamba wanataka kuunda muungano na George Natembeya, Eugene Wamalwa pamoja na viongozi wengine. So wameona George Natembeya ni kikwazo kwa serikali, wanataka kumuondoa mamlakani. Anyway, sijui wazo lako ni lipi, lakini kitu ambacho Rais Ruto anapaswa kujua, ground imeweza kubadilika. Na kama kuna kitu ambacho Rais Ruto anapaswa kuweza kukijua ni kwamba wananchi hawataki kusikia stori zake. Kuna mwananchi mmoja ameweza kutoa maoni yake hivi: Ruto should know that when he visits he is welcomed, but upon leaving nobody wants to hear his name mentioned. The talk now in Mount Kenya by bodaboda riders is how they made a kill during his visit, since they were handsomely paid to attend. Now They are laughing, saying that it is their tax but their loyalty is elsewhere. Unasikia wananchi wanasema kwamba kipindi ambapo anakuja ground wanamkaribisha, akiondoka wamesahau mambo yake. Sijui wazo lako ni lipi mpenzi mtazamaji, nimekuachia uwanja wako uweze kusema nasi. Je, ground bado ipo na Rais Ruto ama imekwisha hama? Je, mama mboga, vijana wa bodaboda, hustlers bado wako kwenye serikali ya Bwana Ruto ama walikwisha ondoka kitambo? Sema nami narejea na mengi tena zaidi.